Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Sasa udaku.
Msikilizaji, kuna kaka ambaye alituandikia kwa Facebook yangu inbox, na by the way, asanteni sana kwa wale ambao huwa mnaandika.
Yes.
Msiogope na muendelee kuandika ili pamoja tutafute ushauri.
Na msiogope hata kama ni mambo yenu ya nyumbani mwe mkitupea tuambie watu.
Nashukuru sana kwa wale ambao wanaandika. MelodySinzore, fan page ni MelodySinzore pale Facebook.
Siambie hivyo alafu wangesha anze kusema yale yetu mimi na yeye.
Anasema hivi, anasema lockdown imemuonyesha maneno.
Yes.
Tangu lockdown itangazwe, mama mkwe alikuwa yuko Nairobi.
Ndio. Eh?
Mama mkwe alikuwa yuko Nairobi.
Yes.
Sasa tangu lockdown itangazwe, mama ikabidi abaki Nairobi. Mama ametawala nyumba.
Kubaki kwa nani?
Kwake mama mkwe alikuwa amekuja kutembea. Then lockdown ikatangazwa.
Okay, ni mama mkwe wa nani, wa bwana mwa bibi?
Mama ya bibi, bwana ndiye analalamika.
Bwana analalamika.
Bwana ndiye analalamika kwamba mama ya bibi alikuwa amekuja kutembea Nairobi. Kisha lockdown ikatangazwa.
Na lockdown ikampata. Hajawahi enda.
Akavumilia akidhani lockdown siku za kwanza 21 zikikatika ataenda. Ikaongezwa tena. Mama ameendelea kukaa Nairobi. Anasema nyumbani kwake amekuwa mtumwa. Hakukaliki ndani ya nyumba Nairobi. Kisa mama mkwe yuko, mama ya bibi. Anaomba ushauri.
Sauli ni kwamba angetengeneza aende chukue barua aifanye kuna matanga ndio huyu amtoe huyu mama mkwe atoke. Si vizuri kuweka mama mkwe.
Wacha nianze kwa kukukosoa kwa sababu wewe ndio afisa wa polisi, wewe ni inspector.
Lakini ni fact inspector, ngoja.
Ngoja, ngoja, ngoja. Inspector lazima ufunze watu kufuata sheria. Kwa hiyo kuja hapa na ushauri kusema kwamba angedanganya barua kwamba anaenda mazishi. Inspector, kuna vitu vingine ambavyo hatupasi kuleta matani kwa sababu ama mzaha. Unakumbuka kuna wale walishikwa kwa kusafirisha sanduku bure. Wakasema wanaenda mazishi, lakini wakasema tulikuwa tunapeleka sanduku kwa sababu mwili ulikuwa nyumbani nao. Kusema kwamba angetafuta barua ya mama mkwe kwenda nyumbani, hiyo is a no. Tafadhali usipotoshe raia. Hiyo tunakataa.
Angetafuta ndio akikamatwa sauli yake, lakini ngoja tusikilize. Kuweka mama, sasa tunaongea masuala ya kibinafsi ya kinyumbani.
Naam.
Kuweka mama mkwe kwa nyumba hiyo masiku zote isilingo.
What I'm saying is, hali ndio hiyo imekukumba.
Eh? Hata huyo bibi atakukalia.
Hali imekukumba. Pale mama mkwe ndo anapaswa kujirekebisha. Tafadhali mama mkwe anapaswa kukumbuka kwamba yeye alikuwa ni mgeni na lockdown imetokea, kwa hivyo amejipata yuko Nairobi.
Because
Tafadhali kugeuza nyumba ya mtoto wako iwe nyumba yako, sasa wewe ndo unaanza kuleta masharti kiukweli.
Yes.
Hiyo haipendezi. Hiyo haipendezi.
Kwanza wazee wazee ameanza kutema mate hapo kwa nyumba.
Hiyo haipendezi. Mama mkwe hiyo haipendezi.